Nenda kaandike pale kwenye kituo cha polisi.
Hakuna shida.
Sasa ole wako tena uanze tena kutuzingua, tutakuzingua. Tumeelewana?
Sawa, asante.
Hatuchezi kwenye hii kazi. Hii kazi ni ya serikali, kuna fedha zinazotumika hapa.
Sawa mheshimiwa.
Kwa hiyo lazima kazi zifanye nini? Zikamilike kwa wakati. Kwa hiyo utaenda kuandika maelezo na utaweza kuweka commitment, utasaini pale.
Sawa.
Ukirudia tena tunaruka na wewe. Sawa?
Sawa mheshimiwa.
Usituchezee kwenye miradi yetu.
Sawa.
Tulikutana lini? Unakumbuka ile ziara tuliyofanya?
Pana muda kidogo.
Sasa kwa unataka kuniambia miezi mitatu bado unapata changamoto hiyo?
Mheshimiwa, hakuna mtu asiyejua kwenye changamoto zangu za mafundi.
Yaani nakwambia, yani tangu kipindi kile miezi mitatu mpaka leo ndo niambia kuna changamoto ya mafundi miezi mitatu. Alafu ni madarasa tu yale mawili.
Na choo ile choo mheshimiwa,
Alafu wanakutafuta uonekani, upokei simu. Wewe unataka kutuhujumu kwenye miradi yetu ya maendeleo.
tulikuwa nasubiri pale kesho. Sasa mheshimiwa, mratibu wa elimu ni yule pale yupo mheshimiwa.
Yaani unachukua miradi hapo una mabweni, hapo una mabweni mawili.
Ndio.
Kule una madarasa, kule alafu kote bado hujamaliza. Shida ni wewe unasema tu mafundi, ni changamoto sijui mafundi, mafundi, mafundi. Au walipi wewe mafundi wanaokimbia?
Kama ninavyojieleza, changamoto niliyopitia ni mafundi mheshimiwa. Kumaliza kazi.
Sasa ndo unataka kuniambia miezi mitatu wewe unatafuta mafundi? Pale si tumekutana mwezi wa 11. Mwezi wa 10 tena si ilikuwa ni mwezi wa 11 mwanzoni.
Sawa. Wa 11 mwishoni.
11 mwanzoni. Na uliniahidi nini? Unakumbuka ulichoniahidi?
Mimi niliahidi nikiwa naamini.
Uliniahidi, uliniambia kwamba hili jengo tunalikamilisha ndani ya muda mfupi.
Sawa.
Changamoto sijui ilikuwa nini, ukasema haina shida tena tunamaliza.
Sawa.
Leo tunakutana tena, leo unaniambia story ile ile tena.
Ni sawa mheshimiwa, lakini nataka niseme kitu kimoja.
Tukikutana baada ya miezi mitatu tutaniambia story ile tena.
Hapana mheshimiwa, mimi
Mbona kuna majengo mengi sana yanaendelea na jengo yanakamilika?
ni sawa mheshimiwa. Yaani hivi ninavyosema nikuombe mheshimiwa, sawa, nikuombe jambo moja tu.
Yaani shida ionekane ni kwako wewe tu peke yako.
Yaani nilikuomba siku ile, lakini leo kwenye zile yako ni siku ya pili, sawa?
Sasa sikiliza, nenda, utaenda kituoni pale, kituo cha polisi pale, utaenda kuandika pale maelezo, sawa?
Sawa, sawa. Sawa, sawa.
Nenda kaandike pale maelezo ya kwa nini unataka kutuhujumu kwenye miradi yetu ya serikali.
Sawa.
Unajua hizo ni hujuma unataka kuzifanya.
Sawa mheshimiwa.
Sasa utaahidi pale kwamba utarudia tena hicho unachokifanya. Na kesho tunataka, mimi nitapita kule.
Sawa. Sawa.
Nataka tukute kule kuna mafundi kazi inaendelea, lakini pia nikute huku kazi zinafanya nini?
Sawa.
Unaendelea. Nenda kaandike pale kwenye kituo cha polisi.
Hakuna shida.
Sasa ole wako tena uanze tena kutuzingua, tutakuzingua. Tumeelewana?
Sawa, asante.
Hatuchezi kwenye hii kazi. Hii kazi ni ya serikali, kuna fedha zinazotumika hapa.
Sawa mheshimiwa.
Kwa hiyo lazima kazi zifanye nini? Zikamilike kwa wakati. Kwa hiyo utaenda kuandika maelezo na utaweza kuweka commitment, utasaini pale.
Sawa.
Ukirudia tena tunaruka na wewe. Sawa?
Sawa mheshimiwa.
Usituchezee kwenye miradi yetu ya serikali.
Sawa.